Na nilipoibua hoja nzito ndani ya bunge ya mapambano dhidi ya wizi wa fedha, ya mapambano dhidi ya ufisadi, ya mapambano dhidi ya upotevu wa mapato ya serikali, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua kuunda tume ya kushauri na kutoa mapendekezo juu ya kuboresha mapato ya serikali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliposikiliza hoja fedha za Watanzania zinazoibiwa, akasema nitaunda tume hiyo. Lakini ameunda tume hiyo baada ya ushauri mzuri ambao umetolewa na kijana wenu mahala pote kwa ajili ya kulijenga taifa letu. Na sikuishia hapo. Mheshimiwa Rais alipoamua kuunda tume ya kushauri kuhusu maboresho ya kodi, mbunge wenu nilikaa chini, nikachukua kalamu na karatasi, nikaandika maoni kwa Mheshimiwa Rais, jumla ya kurasa 235, nikizizungumza sekta zote, nikiainisha kila maeneo ambapo fedha za serikali zimeibiwa. Na katika kufanya hivyo, nchi nzima hakuna mbunge hata mmoja, hakuna mtu mwingine yoyote aliyetangaza hadharani ushauri katika tume hiyo ya Mheshimiwa Rais aliyoiunda, akawataka Watanzania watoe maoni yao, aliyeweza kuandika kwa kiasi kile. Kurasa 235 si mchezo, ni kitabu liko hivi. Sasa nikachukua muda huo, Rais ameomba Watanzania wamshauri. Kuna changamoto gani katika wizi wa fedha za umma? Kuna changamoto gani katika mikataba mibovu inayoingiwa na baadhi ya watendaji wa serikali wasiolitakia mema taifa letu? Kuna changamoto gani kwa baadhi ya watendaji wa serikali wasiopenda kuwajibika na kutumia majukumu yao sawa sawa? Kuna changamoto gani katika mawaziri wasiowajibika? Kuna changamoto. Nimeandika sekta zote na kupeleka kwa Mheshimiwa Rais na kupeleka kwa tume ya maboresho ya kodi ya serikali. Sasa watu wengine watapata aibu kubwa wanaokaa na kuzungumza, mara Mpina anaishambulia serikali, mara Mpina anaishambulia chama, mara Mpina anashambulia, ana ugomvi sijui na nani, ana ugomvi na rais. Hivi kijana ambaye ana ugomvi na rais, kijana ambaye ana ugomvi na serikali, atakaa chini aandike mpaka kurasa 235 za ushauri? Tuacheni mzaha katika maendeleo ya taifa letu. Hili taifa ni la wanyonge sana. Tuna wananchi tunaowaongoza, wengine ni walemavu, hawawezi hata kutembea, wengine ni yatima, hawajui hata hatima ya maisha yao, wengine ni wajane. Hatuwezi kuwa viongozi wa kusimama tunaongea mapambio tu. Hatuwezi kuwa viongozi wa kuzungumza makongamano tu. Fedha za wananchi ziibiwe, mbunge aliyechaguliwa na kuapa akapiga vigelegele kwa wezi. Kwa kumwogopa nani? Kwa kumwogopa nani? Fedha za umma zinaibiwa, tunaletewa mradi wa zahanati, zinaletwa hela za kununua dawa, hela zinaliwa na mtu mmoja za kununua dawa, watu wanaenda kufa. Alafu wewe kiongozi wa wananchi, mbunge, unalazimishwa upige makofi kwa wezi, ukajisalimishe kwa wezi. Kwa kuogopa nini? Ni lazima taifa letu hili ni taifa ambalo watu wanaugua leo, anaugua hana matumaini, anahitaji viongozi makini ambao watahakikisha kwamba dawa zikifika hospitali hazitachezewa. Wananchi hao wanahitaji wakifika hospitali wamkute daktari ambaye atawahudumia na hamna mchezo. Wananchi hao wanahitaji watoto wao wakienda shule wawakute walimu, wakute vitabu, wafundishwe vijana na wafaulu mitihani. Wananchi hawa hawanahitaji mazao yao wakilima, pamba yao wakilima isichezewe na watu wachache kwenda kuuzwa kwa bei ya kudalalizwa. Wananchi hao wanataka mifugo yao wakiifuga, wanahitaji bei nzuri na mifugo yao iwe salama kwa ajili ya matibabu na kila kitu. Wananchi hawa wanahitaji maendeleo. Wananchi hawa hawahitaji kupongezana. Tunahitaji na tunataka tuhakikishe hivyo, na ndio maana nikawaambia ya kwamba mimi nilikuwa naomba kibali tu. Nilikuwa naomba kibali tu. Nilikuwa naomba kibali tu kwa sababu kibali Kibali mmekitoa ndogo jipigana nguko hamna. Nakaduma kwiluma nkono ya magogo nize nalalele yandona goduka dula kudayo fumela gimala sego. Nakaduma kwiluma nkono ya magogo sangu na baba mtababa mpena mtababa mpena nena dope ywa migambo na lengosha makangela mayoko gogo nipene haja nonse nuwela migambo kunambirija kukindwa na chimelwa nenga kukambiliji wanani akuligagangela ndawira kwamwekwa nelogo nitongeleje shinizaga yeye milemo mwaye bojaga bangwenkela sola kikusungu nashika bimwe mlitumela kutwengereja ujage kamacho lele ureleme mboli ochalomba mna mwangweso bupelela okaiwanyanda lego tenyashigolelo moyo gochiwa jilindela ngonda nalendo gotondejiwa mumbe na mhomboku lego kulalecha omomageno lenake okakaweze umalelile byabahemba bangwagali bangula mtangane gobeja magu lugendo lumwana nzobe mwabuka mwalibuka nijicheja mangala ahene nalendo kulwalume ulukeke noleshindike jakuya osunga na makono agosangwa masesamba hoshija omasengeni nyake makoyonga onene ayo gotishi waga Lubiga oye! Lubiga oye! Nyinyi wananchi wa Kisesa sio wananchi tena wa kufikiria mambo ya kwamba mtaangushwa. Swala la kuangushwa nyinyi mlishasahau. Mna diwani jembe, mna mbunge jembe, mna rais. Lubiga oye! Kwa hiyo wazazi wangu, ninafahamu kwamba zipo changamoto ambazo mnahitaji niende bungeni nikazitetee. Na mimi nasema huu uchaguzi unaokuja ni kama unatuchelewesha. Sasa kwa sababu tuna hamu sana ya kurudi huko bungeni tukayatatue, na mimi nimeshawaahidi safari hii bunge litawaka nini? Safari hii dari za bunge zitatoboka kwa hoja, na nataka hivyo na wabunge wenzangu kote kule, nataka tuende bungeni tukalijenge taifa letu. Hakuna mtu atakayekuja kutujengea taifa letu. Ukiwasikia watu wamepata maendeleo, ukiwasikia watu wamepata maendeleo, waliacha mzaha. Wakati yanafanyika mambo ya ovyo tukiwa tunayachekelea, tutaumia. Kwa hiyo ninachotaka niwaambie kwamba tunakwenda tena kuhakikisha kwamba kama walisema kwamba Mpina safari hii alikuwa mkali sana, sasa safari inayokuja sijui itakuwaje. Lubiga oye! Wazazi wangu, kwa sababu na changamoto ya muda, najua wengine wametoka mbali, lakini itoshe kwamba leo vijana wenu tulikuja, Mheshimiwa Rais alikuja, kwa niaba yake tumemwakilisha, diwani amekuja, mbunge amekuja. Kazi mliotupa ya miaka 5 haikuwa ya kuongelea chumbani, ilikuwa sio ya kuongelea wapi? Ilikuwa sio ya kuongelea wapi? Chumbani. Ndio maana tulikuwa tunaongea hapa tu, tunaeleza haya tuliyoyafafanua haya yangekuwa hayana ukweli, Yangekuwa hayana ukweli mngesema hayana nini? Lakini kwa sababu ulikuwa ni ukweli mtupu, ndio maana wote mnakubaliana kwamba haya ndio yaliyofanyika kwa muda wa miaka 5. Na tunataka, mimi natamani sana, nitawaeleza baada ya kurudi kamili kama mgombea nitawaeleza, lakini natamani sana kuona maendeleo makubwa ndani ya nchi yetu yanapatikana. Natamani sana na nataka, kwa sababu hapa niko kwenye uwanja, nilisema wakati naanza, niko kwenye uwanja ambao Mzee Mpina alifanyia mikutano mingi hapa. Nataka niwaambie kidogo hivi, safari hii tunaenda kushinda uchaguzi. Tutakaposhinda uchaguzi, taifa hili lote miaka yote imebadilika. Kutakuwa na mafanikio makubwa sana. Anayelima atapata sana, anayefuga atapata sana. Kwa miaka 5 hii itakayoanza kutoka mwaka huu mpaka mwaka 2000 na ngapi? 2030 kutakuwa na mafanikio makubwa. Abantu balepona abo bakalima kapyitu kalima kamlime wandejo mwaka huyo, chochote unacholima ufanye nini? Na mlime. Mkishaona tu dalili, anzeni mapema kulima. Tunaenda, Tanzania yetu imebadilika, imerudi miaka ya nyuma. Kama mambo yalivyokuwa nyuma, ilikuwa kazi yako ni kulima tu unapata. Na sasa hivi miaka itabadilika, mtalima na kupata mafanikio makubwa. Kene samaki jamu nyanzi yo jajimera miaka na miaka jireshoka mokona. Ne heshima jabatemi bise ne jene jireshoka kwande jamu. Kwa hiyo ushindi ni mkubwa. Sasa hiki nilichokuwa nakisema kwamba pamoja na changamoto hizi zote zilizokuwa zinazungumzwa na nini na nini, lakini ipo siku nitapata nafasi kabla ya muda huu, hata kupitia vyombo vya habari nitaeleza mambo mengi ambayo watu walinibishia nilipozungumza nikabishiwa. Kwa mfano, kwa wakulima kuna mambo mengi sana nilizungumza nikabishiwa. Kwa wafugaji kuna mambo mengi sana nilizungumza nikabishiwa. Lakini baadaye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania likaenda kunitangaza kwamba Mpina mambo aliyokuwa anayasema dhidi ya wakulima, dhidi ya wafugaji alikuwa sahihi. Kuna mambo mengi sana yaliyokuwa yanazungumzwa kuhusu wakulima na wafugaji. Serikali imerudi ikasema Mpina alikuwa sahihi. Kuna mambo mengi, kwa mfano haya niliyokuwa nayasema haya ya ufisadi na wezi wa fedha, watu wakanibishia. Baada ya Mheshimiwa Rais kuunda tume ya maboresho ya kodi, watu wote wakajua ushauri mwingi aliyoupata Mheshimiwa Rais ni kutoka kwa nani? Kwa Mpina. Ama babayomba kalolo keike yashika sini aibu. Akamwana choli choli kakayomba keke. Obo mwawe yanzwele, obo mwawe ipala. Kojimoka kijoswa. Olo nalasabaga. Chilale jabademi. Obo mwawe yanzwele. Obo mwawe ipala. Kojimoka kijoswa. Olo nalasabaga. Chilale jabademi. Ichinje oye! Lubiga oye! Mwandoya na wenyewe nimeambia wako hapa oye! Na kuna wananchi wa kutoka Maswa na wenyewe Ifungilo tena wamejiorodhesha, wako zaidi ya 50 na wenyewe kutoka jimbo la Maswa, na wenyewe wamekuja kutuunga mkono. Watawasalimia hapa kidogo nikimaliza. Kisesa oye! Baada ya kusema hayo, nadhani karibia kwa maana ya muhtasari wa utekelezaji wa ilani. Kule kwenye upande wa afya, wananchi wetu wengi walikuwa wanapewa rufaa Kwenda kutibiwa India, kwenda wapi, kwenda wapi, nchi mbalimbali duniani. Serikali ya rais wenu, serikali hii ya CCM na ya Rais Samia imepambana leo hii. Mapambano tulianza huko nyuma na yamekuja sasa hivi. Leo hospitali zetu zinamaliza matatizo. Ni wananchi wachache sana ambao wanasafirishwa leo kwenda kutibiwa India. Kesi nyingi tunazimaliza Muhimbili, kesi nyingi tunazimaliza Bugando, kesi nyingi tunazimaliza Mloganzila. Maboresho makubwa yamefanyika. Kwa hiyo kwa maana tu ya kutekeleza ilani ya uchaguzi, changamoto ambazo tulizo nazo ambazo hatujafanya vizuri tutaendelea kuzipambania. Nimesema kwa mfano swala la wizi, rushwa, ufisadi na ubadhirifu wa fedha za umma hatujafanya vizuri, lakini tutalimaliza. Taarifa zinazotolewa sasa hivi na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, taarifa zinazotolewa sasa hivi na FIU na wakaguzi wengine, wakaguzi wa ndani, bado zinaonyesha fedha za Tanzania zinaliwa sana na baadhi ya watumishi na baadhi ya watu ambao si waaminifu. Tutahakikisha hilo, tutaendelea kulipambania hilo ndani ya serikali, kulidhibiti, kuhakikisha kwamba fedha za umma zinazopatikana zinatumika kwa ajili ya wananchi. Hapa nani amekuja mwenyekiti wa kijiji cha Lulembele kule Mbogwe. Nilienda kule Mbogwe kwa Mheshimiwa Maganga, niliwaambia wananchi wa Mbogwe, mimi siendagi kwa watu ambao si wapambanaji na wapiganaji. Yule mbunge wa Mbogwe yule alinivutia mimi baada ya yeye kufika ndani ya bunge akasema kwamba wala rushwa wote, mafisadi wote wanaokula fedha za umma tupeleke mswada kule bungeni wanyongwe. Kwa sababu gani? Unajua watu wengine ukisema rushwa anaona ni jambo tu la kawaida. Ukisema kuiba fedha za umma anajua kama ni jambo la kawaida. Iko hivi, mtu anayenyongwa ameua mtu mmoja. Mwizi wa fedha za umma, leo wewe fedha za umma zikiibiwa, utaenda hospitali hautakuta dawa. Watoto wataenda shule hawatawakuta walimu wala vitabu. Watoto wataenda hospitali, wataenda kufia hospitali. Mtu akiiba dawa, akiiba fedha za umma, maanake ameiba dawa za wagonjwa, maanake ameiba mshahara ya madaktari. Maana yake utegemee kwamba wananchi maelfu kwa maelfu wataenda kufia hospitali. Sasa kama huyu aliyeiba fedha za umma anaweza kuua Watanzania milioni 1, kwa nini aende tu awe na sheria tu za kawaida, amefungwa miaka 5 na nini na nini, yani mambo yanaisha. Tukinyonga wawili watano, hakuna atakayeiba fedha za umma. Na mimi nilimuunga mkono huyo mbunge wa jimbo la Mbogwe, na nilikuwa wa 100, nilikuwa 120 ngapi leo? 100, nilikuwa 123 kama sio 123 au 200, na sikumbuki vizuri. Mwenyekiti, nilikuwa wangapi? Nilikuwa wa 100 kama na 30 na kitu. Nimesahau namba, lakini nilijiandikisha. Na hii sheria kama tutashindwa kuipeleka sasa hivi kwa sababu muda umeisha, lakini tutakaporudi bungeni tutaipitisha kwa sababu tunazo sababu za kufanya hivyo. Kisesa oye! Mwalimu Nyerere alipokuwa anatangaza vita na Uganda, alipokuwa anatangaza vita na Idi Amin, alisema Watanzania hatuna kazi nyingine, kazi ni moja tu, ni kumpiga ndugu nduli Idi Amin mpaka atakapojua Tanzania ni ya watu. Alisema sababu za kumpiga tunazo, nia tunayo na uwezo tunao, tutampiga mpaka atakapojua Tanzania ni ya watu. Yabono gwese yane yeseba dereba mwisangalo kulumbango lyago tuta. Yabono gwese yane yeseba Delema mwisanga kumbangogo Yagoduta Yagoduta Magufuli, Yagoduta Samia, Yagoduta Mwana Mpena, Yagoduta CCM, Yagoduta Juma Mpena. Mwabeza sana babyaji bane kemwajifunyaga kibali gaomaraka gocha sheli gocha ntuji gocha doru gocha nchezi gocha nzugi owalwa gocha ngwi. Ifungilo dakika moja, Ifungilo wakati wanajiandaa hapa. Ifungilo, mwenyekiti wa Ifungilo dakika moja. Sawa.
CCM oye! Lubiga safi! Mwando Itinje safi! Kwa majina naitwa Lucas Mashili Sawa, nimetokea Maswa, kata ya Mbinda hapa ng'ambo. Jamani wana Itinje, nataka niwakumbushe kitu kimoja. Hili jembe letu hili, Lubiga kwa ujumla, hili jembe letu hili, jimbo la Kisesa kwa ujumla.